Wakati wanachama na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiendelea kusimika misimamo yao kuelekea tarehe 23 siku ya Jumatatu mwezi huu wa 9 na mwaka huu wa 2024 kwenda kufanya maandamano. Muda huu kigogo wa 2014 ameibuka na kuzungumza mambo makubwa sana. Kwanza kabisa humu ndani Kigogo amezungumza masuala mazima ya kutekwa, watu kupotea na hata kuuawa. Lakini pia Kigogo amekwenda mbali zaidi na amewachachafya sana viongozi wa chama cha Chadema, lakini pia vile vile wanachama wa Chadema. Kigogo pia ameweka wazi kuwa ndani ya chama cha Mapinduzi kuna kundi la wanasiasa waliofeli na vijana ndani ya chama hicho cha CCM kuwa wako nyuma ya mauaji ambayo yamekuwa yakiendelea nchini na kwamba wanafadhili watu ndani ya vyombo vya ulinzi kutekeleza mambo hayo kwa kuwa wana ajenda ya kutaka urais ndani ya CCM mwaka 2025 na nafasi pekee walionayo ni kufanya vurugu na kuifanya nchi istawarike kuendelea mwaka wa 2025. Je, katika kipengele hicho ambacho Kigogo ameweka wazi kuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna kundi la wanasiasa waliofeli na vijana wanajihusisha ama wamekuwa wakijihusisha na masuala mazima ya kuteka watu, kupoteza watu na hata kuwaua, ni mambo ambayo yana ukweli ndani yake ama Kigogo amejisemea tu? Mimi na wewe hatujui, isipokuwa haya yametoka katika kinywa cha Kigogo wa 2014 yeye mwenyewe. Lakini Kigogo amekwenda mbali zaidi, hajaishia hapo tu katika hayo, amekwenda mbali zaidi na amefichua siri nzito na mipango mizito na mikubwa ya viongozi wa chama cha Chadema, lakini pia masuala mazima ya maandamano ambayo yanakwenda kufanyika siku ya tarehe 23 Jumatatu mwezi huu wa 9 na mwaka huu wa 2024. Kigogo amezungumza. Lakini pia Kigogo amefichua mambo makubwa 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 sana. Kama ambavyo tumekuwa tukimfahamu Kigogo ni mtu ambaye huwa anakuja na vitu vikubwa na vizito, na hasa vitu hivyo huwa anakuja na ushahidi. Anapokuwa akizungumza huwa anaweka na ushahidi mezani ili kusudi watu waweze kumwelewa. Sasa basi, bila kupoteza wakati, hebu tuende tukamsikilize Kigogo akizungumza. Mimi ninakwenda kunukuu yale ambayo ameyaandika kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter. Kigogo anasema yafuatayo, sio mimi bali ninanukuu anayoyazungumza. Na mchambuzi wetu Mahulukutabu na waotamikia wa Ufipa, mmemsikia rais, sasa kazi kwenu. Mlitaka rais aongee na sasa ameongea na amesema majukumu yake ni kulinda amani ya taifa hili na hakuna mtu atachezea amani ya Tanzania sasa, na hilo hamtaki. Mlitaka rais akae kimya na kauli zenu za kutaka kuondoka serikalini na kauli zenu za kutaka kuondoa serikali madarakani kwa maandamano anayoratibu Mbowe kwa kigezo cha maombolezo? Au mlidhani urais ni kukaa kimya wakati mnatishia serikali yake kuiangusha au mnapopanga kufanya vurugu nchini? Tunarudia tena kuwa kuna kundi la wanasiasa walioferi na vijana ndani ya CCM wako nyuma ya mauaji haya na wanafadhili watu ndani ya vyombo vya ulinzi kutekeleza haya kwa kuwa wana ajenda ya kutaka urais ndani ya CCM mwaka 2025 na nafasi pekee walionayo ni kufanya vurugu na kuifanya nchi istawarike kuelekea 2025. Wanawatumia mahulukutabu wa Ufipa kama daraja la kufanya haya na wanadhani watafanikiwa na kuiangusha serikali. Mahurukutabu ambayo anaimaanisha Kigogo ni chama cha Chadema.
Kigogo anaendelea kwa kusema kuna taarifa kuwa wamekodisha vijana wa panyarodi kuwa sehemu ya maandamano na wanajipanga kuchoma moto maduka na kuvamia vituo vya polisi. Narudia tena, wanapanga kukodisha panyarodi na makundi mengine ya uhalifu kwa ajili ya kuchoma moto maduka na kukata watu mapanga kwenye mchakato wao wa wanayoyaita maandamano, sijui maombolezo jijini Dar es Salaam. Vituo vya polisi ni eneo linalolengwa na wanataka kufanya vile vile kama walivyokuwa wamepanga kwenye kikao chao cha Zoom kuwa makundi ya vijana yavamie vituo vya polisi na kuvichoma moto. Hawajaishia hapo tu, wamekwenda mbali na kutokea mfano jinsi wananchi walivyovamia kituo cha polisi Bunju miaka ile na kukichoma moto, na wanasema hilo linawezekana awamu hii. Wanajaza ujinga vijana wao na watu wao kuwa polisi wa nchi hii ni wachache na hawataweza kuwakabili wote kwa pamoja, ndio maana wameamua kukusanya nchi nzima wakutane na kuandamana Dar es Salaam. Mbali na mipango mingine, wamepanga kuwatanguliza mbele wanawake wao wa BAWACHA ili wakianza kushughulikiwa wawe na ajenda ya kusema kuwa rais mwanamke anaumiza wanawake wenzake, na waitumie hiyo kama ajenda kutaka wanawake wasimchague mwanamke mwenzao. Wawe na ajenda ya kusema kuwa polisi inaumiza wanawake ambao ni dhaifu na hawana nguvu kukabiliana nao. Akili za watu wa Ufipa sasa zimefika hapa, na huu ndio mwisho wao wa kisiasa na mwisho wao wa kufikiri. Wameshindwa kuandaa chama kwa ajili ya uchaguzi. Sasa wameona njia pekee ya kupata sababu za kutoshiriki uchaguzi ni kuleta vurugu na kuchochea machafuko na kutaka kuondoa serikali madarakani kwa njia ya vurugu. Watu hawa wamezurura nchi nzima na wanaona wazi kabisa kuwa hawana nafasi ya kushinda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa badala yake ni kufanya hizi vurugu wanazoziratibu sasa. Jeshi la polisi mnajua cha kufanya, na vyombo vingine vya usalama mnajua cha kufanya. Hatuwezi kuona taifa hili linaingia kwenye machafuko kwa sababu tu ya Mbowe kutaka kuingia Ikulu kwa mlango wa nyuma. Hatuwezi kukubali kuona wanasiasa waliofukuzwa CCM wanayumbisha serikali kwa kuwa wanaamini nchi hii ni ya kwao na baba zao na wana haki ya kuiongoza na lazima wawe viongozi. Haiwezekani. Haiwezekani. CCM mnawajua na mna taarifa, chukueni hatua za haraka sana ndani ya chama chenu, ikibidi kuwafukuza kabisa kama alivyofukuzwa Membe kwa kuwa alikuwa anafanya mambo kama haya haya anayoyafanya Mbowe na hawa vijana wenu. Alikuwa anapanga mapinduzi ndani ya CCM akidhani ana nguvu hizo za kufanya hayo, na alisahau kujua kuwa nje ya CCM hakuna kitu angeweza kufanya. La mwisho ni kwa wazazi na walezi, kuweni waangalifu sana na vijana wenu na watoto wenu. Hawa watu wanapiga kelele humu kuwa wanaandamana online, hakuna hata mmoja atakuona barabarani, na wote wenye kelele na matusi wameshakimbizwa na Maria wako Nairobi, na matusi wanatukana humu, wanatukana kutoka Nairobi kwenye apartment walizolipiwa na wafadhili wao kwa kuwa wanajiita wanaharakati. Sasa muwe waangalifu sana sana juu ya hili, lindeni na wapeni onyo watoto wenu. Madhara ya kufuata mkumbo huwa yanakuwa ni binafsi na gharama zake ni kwa familia, wala sio Ufipa au hawa wanaopiga kelele humu mitandaoni. Kigogo anaendelea kwa kusema inafikirisha sana. John Mnyika kwa mara ya pili leo anakataa wito wa polisi kwenda kuhojiwa kuhusiana na tukio la kutekwa na kuuawa kwa Mzee Kibao. Mnyika ndiye Mtanzania pekee ambaye alikuwa wa kwanza kupewa taarifa za kutekwa kwake na ndiye Mtanzania pekee wa kwanza kujua Mzee Kibao kakutwa kauawa kule Ununio ambako Dr. Slaa aliwahi kusema kuna kada mwingine wa Chadema aliwahi kutekwa na kikosi cha Ufipa na kutupwa huko.
Mnyika kwake kikao cha kamati kuu ni muhimu sana kuliko kutoa ushirikiano kwa polisi kwenye uchunguzi unaoendelea. Mnyika kwake kifo cha mzee Kibao hakina umuhimu ukilinganisha na kikao chao kinachoendelea kupanga kufanya vurugu na kupindua serikali tarehe 23 mwezi wa 9 2024. Ikumbukwe mzee Kibao alikuwa ni msaidizi wa Mnyika kama katibu wa chama. Narudia tena, ikumbukwe kuwa mzee Kibao alikuwa ni msaidizi wa katibu mkuu Mnyika. Sisi tunaowajua Ufipa hatushangai kwa kuwa moja, mpaka dakika hii na sasa na saa hii hawataki kumleta dereva wa Lissu kuhojiwa. Mbili, na leo wanafanya mbinu ile ile ya kutotaka kushirikiana na jeshi la polisi kwenye uchunguzi huu. Nimejiuliza sana kama Mnyika angeitwa kwenye kutoa maelezo kwa kuwa mama yake au mke wake kauawa na polisi wanafanya uchunguzi, angesema yuko kwenye kikao cha kamati kuu. Sasa ndio mjue tunapowaambia watu hawa ni washenzi na wanawatumia kisiasa. Huyu ni Kigogo na mwisho akamalizia na #KigogoMediaUpdates. Mtazamaji wangu, hayo ndiyo ambayo yamejiri na hayo ndiyo ambayo Kigogo anatujuza. Kufuatia hayo, wewe ni upi mtazamo wako? Hebu share na sisi hapo chini kwenye upande wa comment.